Watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV, bado tupo katika kisiwa mboga, na hii ndio mboga yenyewe tunaweza kusema ambayo imesababisha kisiwa hicho kupata hili jina. Hii yote ni mboga ya pwani, mboga ambayo ina vitamini vingi vingi sana katika mwili wa binadamu. Hii mboga kwa kisiwa cha Mafia wengi wanaipika hii mboga. Hapa unaichambua, kisha kuichambua unaichemsha, unakamua maji ya chumvi, wanachanganya, wengine wanaungana nazi, wengine wanachanganya na maharagwe. Ni mboga ya tamu kupitiliza. Tuko watu wengi ambao tumefika katika kisiwa hichi kinachofahamika kwa jina la Kisiwa Mboga. Wenzetu wanachuma zake mboga taratibu. Kwa wale ambao hamjawahi kufika kisiwa cha Mafia, nichukue nafasi hii kuwahamasisha kwa wingi kwa wingi sana, mfike katika kisiwa cha Mafia, mje mjionee baraka. Jamani, huku mboga ndo iko nyingi, huku kuna mboga nyingi nene nene. Be sawa, huku ni mboga imesheheni nzuri yenye kuvutia. Ambao hamjawahi kufika kisiwa cha Mafia, jamani, karibuni sana sana katika kisiwa cha Mafia, mje mjionee mazingira, mje mjionee mazingira ya kisiwa hichi cha Mafia, hasa katika kisiwa cha mboga. Kisiwa cha mboga, mboga za pwani zimependeza, zinavutia, ni nzuri. Lakini mbali na mboga, mbele yako kuna mikoko. Mikoko ni mizuri inayovutia kabisa kabisa. Niwaambie kitu watazamaji wa Haswa TV ni kwamba kuna haja ya kutambua na kuthamini umuhimu wa kutembelea katika sehemu za kisiwa, kisiwa ambacho kinatuzunguka. Kisiwa hiki cha mboga, kisiwa mboga, kinapatikana vitu vingi vingi sana, ikiwemo tondo, kaa na vitu vingi ni tondo na mboga. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wingi kwa sana kwa sana ambao hamjawahi kufika, mje mjionee mikoko ni mizuri, mikoko imependeza, imenawiri. Ukiwa una stress zako huko, umevurugwa, umejipatia hela kidogo, sio ili upumzike lazima uwe na stress kichwani. Umejipatia hela zako, huna pa kutumia, unakuja huku unatumia. Wenzetu ni wale wanavuna mboga ya pwani, mboga ya pwani. Ambao hamujui mboga ya pwani, mkuje kisiwa cha Mafia, hasa hapa katika kisiwa mboga ambacho kinapatikana karibu na Dongo, chenye mpango mkakati kabisa wa kutaka kutunza mazingira. Na waona yeyo.
Ndio tunachuma mboga hapa sasa hivi.
Ehe.
Huu utalii pia wa ndani wa mboga mboga. Mboga za bahari, mboga zilizopanda zinatoka zinazomea kwenye bahari. Ndio kama unaona tunachuma hapa sasa hivi kwa ajili ya kwenda kupika. Huu ni mto mboga huu.
Mto mboga. Mwenyekiti, una neno gani la kutuambia?
Kimsingi kwamba huu ndo kisiwa ambacho kimebeba jina la ili eneo Mto Mboga.
Mto mboga hii.
Asili yake ni hiki kisiwa kwamba kinahifadhi hii mboga. Kwa hiyo mara nyingi watu wengi sana wanapohitaji hizi mboga kwa huduma mbalimbali za kama wana shughuli na nini, basi huwaga wanakuja kwenye kisiwa hiki na kuja kujipatia hizi mboga.
Kwa hiyo mboga inatumika kwenye shughuli.
Na ni bure kabisa.
Ni bure kabisa.
Da Josephine, Da Josephine, wewe ni mgeni, umefika katika kisiwa mboga ama mto mboga, una neno gani la kuambia ambao hawajawahi kufika katika kisiwa cha Mafia, na wengine wapo wamezaliwa katika kisiwa cha Mafia lakini hawajawahi kufika hapa?
Kwenye shughuli inatumika kwa ajili ya nini? Yaani kwa kweli kisiwa hiki ni kizuri. Mimi mwenyewe kimenivutia.
Nilikuwa nasikia mto mboga, mto mboga. Nikasema tu mto mboga huo ni upi? Ngoja nikauangalie. Kwa kweli HASWA TV nimekuja hapa mboga mto mboga, nimekuta hizi mboga hizi nimezionja kwanza zina taste hatari. Yaani ni mto mboga. Nitashangaa sana kusikia kuna mwana Mafia ambaye hajawahi kufika hapa. Ila kile nataka nikijua, nataka niende kwa wenyeji hapa nikawaulize hizi mboga zina uasili gani na zina umuhimu gani hasa kwa wakazi wa Mafia?
Ushawahi kula zikipikwa?
Ndio kwanza nimeziona leo. Hata sizijui. Mimi kwa nani kwa ni majani tu ya baharini. Kumbe watu wanafunga safari wanatoka huko zao mjini wanakuja hapa kwa ajili ya kuchuma hii mboga tena hasa kwenye sherehe. Sasa ndugu mtangazaji, unaweza pia ukajua pia ukaifuatilia kwa kina ukajua ina umuhimu gani pengine mboga hii kwa mila na desturi za wakazi hapa Mafia.
Mimi nitakufundisha jinsi inavyopikwa. Babangu mzee Waziri Suleiman wa jina kamili kabisa wa babangu, ambaye tumetoka sio muda mrefu tulikuwa tukizungumza maneno ya hapa na pale. Utuambie kwa kifupi kidogo kuhusiana na mto huu, mto Mboga.
Huu mto ni wa asili. Huu mto ni wa asili, unamwaga maji yake kutoka maeneo mbalimbali katika kata yetu hii ya Kilindoni. Kwa hiyo maji yanaonyesha mvua kule kuja moja kwa moja bahari kubwa, ni njia yake kubwa ni hapa, na mto uko mbele hapo unaitwa Mwari Usende. Mwari Usende.
Useme. Huko anaenda wajane tu.
Yaani kuna mto huu hapa Mto Mboga, alafu mbele hapo kuna mto unaitwa Mwari Usende. Huo ndo mto mkubwa, ni bandari kubwa ya wavuvi. Yaani karibu mara tatu ya hapa unavyopaona.
Kwa nini Mwari Usende?
Mwari Usende imeitwa kwa sababu kulikuwa maeneo ya baharini huko kwa nje yake kuna mavuno ya chaza. Yaani kulikuwa kina mama wanatoka kijiji cha Ndagoni juu huko wanakuja kuchokoa chaza. Sasa wale chaza wanavuka mto wanakwenda kuvua chaza, baadaye maji yanapoanza kujaa wanarudi, wanavuka mto, wanarudi kwao Mshonzini, wanarudi kwao Ndagoni. Sasa ikatokea kwa bahati mbaya, mama mmoja alichelewa yale maji kuvuka, ikabidi akazama, maji akachukua, akafariki dunia. Kwa hiyo baada ya kutokea kitendo hicho, kwa hiyo wale watu wakawa na tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo wale kina mama wakawa wanaambizana, Mwari Usende huko. Mwari Usende huko, juzi wiki iliyopita, mwezi uliopita alifariki fulani. Kwa hiyo usichelewe huko baharini. Mwari Usende huko hakufai. Kwa hiyo moja kwa moja wakazi wa pale wakapaita Mwari Usende.
Mwali Usende.
Lakini jina lake la asili lilikuwa pakiitwa Mto wa Kisiwa Popo.
Mto wa kisiwa Popo. Kulikuwa na popo wengi.
Kuna popo wengi ndo makazi yao, ndo wanakaa hapo. Hata watalii wa ndani wanakwenda kuangalia hao popo.
Popo.
Lakini baada ya miaka hiyo ya 60 kutokea tukio hilo basi, au miaka ya 50 ndo kikaitwa ule mto ukaitwa Mwari Usende, na hapa pakaitwa Mto Mboga au kisiwa cha Mboga.
Babangu, kuna watu wapo katika kisiwa cha Mafia karne na dahar na vijana, lakini mambo kama haya hawayafahamu, na hasa katika kijiji hichi cha Kilindoni hawajui kabisa kama hapa kuna mto Mboga. Mboga inapatikana kwa wingi wa kwenda kuchanganya na maharage, wakaweka pembeni na tondo kidogo, ukala na ugali na wali, mambo yakaenda.
Sawa.
Unawaambiaje wazee na vijana wa namna hiyo?
Nawaambia hasa vijana. Wazee wengi wanajua simulizi na wana wengine wamefika, lakini hawa vijana wa kisasa wanakuwa wagumu kutembelea maeneo kama haya, wanaona kama maeneo ya ushamba ushamba fulani. Lakini haya maeneo mazuri, haya maeneo ya kupumzika, haya maeneo ya kufuatilia historia kwa sisi wazee tunaoondoka. Unafika kama hapa unaniuliza maswali mengi yanayohusu katika mji huu. Kwa hiyo mimi nakwambia kutoka na simulizi ya wazee niliowakuta. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana, mutembelee, muje maeneo kama haya, mpange.
Asante.
Mimi hapo mkifika tu, mzee Mpogo, sisi tunataka boti leo tukatembelee Mto Mboga, au tunataka boti leo tukatembelee Mbakale, au tukatembelee Rasimbizi. Boti nakupangieni siku tuzipo hapa za kampuni, naweza kukupeni vijana, mradi tu muvae kimaadili, mradi muongee kimaadili. Mimi sina ugomvi na kijana.
Asante sana vijana ambao mnaangalia HASWA TV, kwa mnamwangalia babangu tayari ameshatoa wito na ushauri. Karibuni sana sana hapa Mto Mboga, mje mjivunie mboga, mkachanganye na maharage, mle na wali, mkiweka pembeni tasi kidogo, samaki, tondo, mambo yanakuwa shega kabisa.
Tondo kwa wingi.
Unasemaje babangu?
Ni hivyo hivyo mamangu, ni hivyo hivyo. Kwa hiyo karibuni sana vijana wote, wageni wa nje ya Mafia, watu waliokuwa hawaijui Mafia wametembelea, Wasiende Chole tu na Juani tu peke yake.
Asante.
Kuna vitu vizuri kama hivi hapa.
Hakika kabisa. Asante sana babangu.
Haya, asante nashukuru.
Asante.